Crazy Rocket now available on PMBet.
Wenzangu, maandalizi yako vizuri, tumejiandaa vizuri kuhakikisha mchezo wa kesho tuna perform vizuri na kuhakikisha tunabakisha alama tatu na tunaendelea kukaa juu ya msimamo wa ligi. Sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa mechi ya kesho, kwa sababu ukiangalia ligi ilivyo, sisi na Simba tunaachana pointi moja, wao kwa kishinda mechi zao. Umeona, na kama mwalimu alivyosema, hatuwezi kusubiri Simba apoteze mechi au nini ndio tuweze kuchukua ubingwa. Sisi tupo tunahakikisha tunashinda mechi zetu ili mwisho wa siku tukiwa tuko juu kwa pointi moja, maana yake ligi ikisha tunaongoza pointi moja, sisi ni mabingwa tayari. Kwa hiyo kama wachezaji tunajua umuhimu wa kila mechi ambazo zimesalia, na tutahakikisha kila mechi tunapambana, tunajitolea kuhakikisha tunapata ushindi na tunaendelea kukaa pale pale. Ugumu utakuwepo kwa sababu kama unavyosema, sidhani kama wapo kwenye kutetea, lakini kama wako chini kiasi hicho na sisi tunahitaji ubingwa, lazima itakuwa mechi ngumu. Umeona? Kwa hiyo wao watakuja, watajitolea kuhakikisha wanapata matokeo ili waweze kusurvive, lakini pia sisi tutakuja kuhakikisha tunachokihitaji sisi ni zaidi wanachokihitaji wao. Kwa mashabiki waliojitokeza jana, tunawaahidi kesho tutajitolea kadri ya uwezo wetu na tutahakikisha tuna dominate mechi na tunashinda mchezo kuwapa furaha wao, kwa sababu nadhani ndio mara ya kwanza Yanga imekuja Babati. Kwa hiyo mashabiki wanategemea mambo mazuri kutoka kwa wachezaji wao, na tutahakikisha kama wachezaji tunapambana kwa ajili ya nembo ya timu, pia kwa ajili ya furaha ya mashabiki wetu. Ilikuwa la mwalimu kwa sababu ni la kiufundi zaidi, lakini kwa upande wetu huwa tunahakikisha tunatakiwa kila mechi tuweze kupata clean sheet, lakini kuna makosa yanatokea madogo madogo. Nadhani hilo swali angejibu mwalimu ingekuwa angekujibu vizuri zaidi, lakini tunafanyia mazoezi kila siku kuhakikisha tunapunguza makosa.